Tanzania bado inakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu salama baada ya takwimu kuonyesha kuwa kiasi cha chupa 19,000 pekee za damu zimekusanywa kwa kipindi cha robo mwaka cha Oktoba hadi Desemba mwaka 2014, tofauti na mahitaji ambayo ni chupa 106,000 katika kipindi kama hicho. Aidha, chupa 15,000 pekee zilikusanywa katika kipindi cha robo mwaka cha Januari hadi sasa, hali inaendelea kutishia upungufu mkubwa wa damu kwenye kitengo cha damu salama. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu Lilian Mtono.
Utafiti uliopo kwenye ripoti ya Benki ya Damu kwa kushirikiana na shirika la Marekani la udhibiti wa magonjwa CDC unaonyesha kuwa magonjwa ya kuambukiza ndicho chanzo cha mahitaji makubwa ya damu na wanawake wajawazito wanaongoza kwa uhitaji kwa asilimia 73, huku wagonjwa wa malaria wakihitaji kwa asilimia 52. Hali hii inausukuma mfuko wa bima ya afya kuanza zoezi la upimaji wa afya na kukusanya damu salama kwa ushirikiano na NBTS ili kupunguza tatizo la upungufu wa damu.
Kupitia mpango wa damu salama walituomba tushiriki kwenye kampeni hii, na kimsingi tulikubali moja kwa moja kwa sababu hili ni swala la dharura, tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanahitaji damu na wenye magonjwa mbalimbali yanayohitaji damu, ikijumuisha vile vile kina mama wajawazito.
Hata hivyo, bado kuna tatizo la wananchi kuuziwa damu wakati wao wenyewe wakiendelea kujitokeza kwa wingi kuchangia benki hiyo, hatua inayorudisha nyuma harakati za uchangiaji.
Kitu kingine ambacho pia kinawakwaza watu kuchangia damu ni swala zima la uuzwaji damu hospitalini ambalo linafanywa na baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu. Sasa hili linatokea kwa sababu tu ya uhaba ambao upo, kiasi ambacho tunakikusanya hakijaweza kukidhi mahitaji. Kwa kuna baadhi ya watumishi ambao si waaminifu wanatumia hiyo nafasi, basi wanakuwa wanauza hizo chupa chache za damu ambazo wanazipata kutoka kwetu, wanaziuza.
Ripoti iliyotolewa Novemba 19 mwaka jana na Benki ya Damu kwa kushirikiana na CDC ilieleza kuwa mahitaji ya damu nchini ni chupa 450,000 kwa mwaka, lakini kiwango kinachopatikana ni asilimia 20 tu. Zoezi hili litafanyika kwenye maeneo mbalimbali mkoani Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Kilimanjaro, Tabora na Mtwara, huku likitarajiwa kuwafikia watu zaidi ya 6,000. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.